Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. So imempendeza Mungu tukutane mahali hapa siku hii yake ya Sabato kwa neema na rehema zake, ili tupate kusikia kutoka kwake. Zaidi ya yote, miongoni mwetu kuna wale wameokoka na kuna wale pia ambao bado hawajaokoka. So neno hili la kwanza sana sana linazingatia wale ambao Yesu Kristo hajaumbwa ndani yao, licha ya kuwa wale pia ambao wameokoka, naamini bado Mungu atazungumza nao. Acha tuamini, tuombe. Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Unatujua vyema Bwana ndani ya mioyo yetu na hata katika viuno vyetu Bwana, ya kwamba mwanadamu Bwana anakuhitaji wewe, na bila wewe Bwana mwanadamu hawezi. Licha ya kuwa mwanadamu anatambua hili Bwana, lakini ndani ya moyo wake kuna upuuzaji Bwana, ya kwamba anaamini katika moyo wake kwamba na hata katika matendo yake anaweza kuishi bila wewe Bwana. Huu ni udanganyifu ambao Bwana umekuwa katika mioyo ya watu wengi ambao shetani ameweka Bwana. Mungu, nenda ukaondoe udanganyifu huu katika jina la Yesu Kristo Bwana. Mungu, naomba kuhusiana na neno lako, nenda Bwana ukatuonyeshe lile deni lilivyo kubwa zaidi kiasi ya kwamba Bwana hakuna mwanadamu anaweza kulipa deni hilo, na wale ambao Bwana umekuwa ukiwavuta kwa Yesu Kristo wakapate Bwana kukutumainia wewe na kukutegemea wewe kama mlipaji wa deni lao la dhambi Bwana. Asante kwa kuwa utakuwa nasi Bwana. Wale walio hata katika mitandaoni Bwana, Africa Repent Tanzania Bwana, nenda uongee nao, Abraham na wengine wote, mtakatifu wa Israeli, wale walio Nairobi Bwana, nenda pia ukaseme nao Bwana, Mwendo Mbabu na familia yake Bwana. Naomba pia Bwana kuhusiana na Salome, naomba Bwana kuhusiana na Sam Morris Bwana, nenda ukanene nao Bwana. Wekesa Juma Bwana, akakutane nao Bwana. Naamini hakuna maombi Bwana ambayo yanaenda bure kwako. Naamini Bwana unasikia na utatenda Bwana. Nenda ukakutane na wengine wote pia ambao Bwana unawajua, ambao Bwana unawatambua. Na ukakutane hata na Margaret Bwana, akakutane Bwana na Benjamin Bwana, akakutane na Maithia Bwana, kakutane naye Bwana na familia yake Bwana. Asante Mungu kwa kuwa umesikia. Kakutane na majirani Bwana, wafanya biashara walio sehemu hii Bwana, nenda ukakutane nao Bwana. Mwanadamu asinene Bwana, lakini wewe unene kupitia neno lako, kupitia Roho wako aliye mtakatifu Bwana. Asante kwa kuwa Bwana utatenda. Nenda ukatawale muda huu Bwana na muda mwingine wote, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tukiamini, amen.
Amen.
So tunaangalia kuhusiana na kusamehewa deni, kusamehewa deni. Na ningeomba tafadhali kwa uwezo tu wa Roho wa Mungu uwe mtulivu na ujaribu sana kwa uwezo wa Mungu kufuatizia. Jaribu kufuatizia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jaribu kufuatizia. Sote tuangalie kitabu cha Mathayo 6:12. Tunaangalia kuhusiana na kusamehewa deni. Kusamehewa deni. Naangalia Mathayo 6 mstari wake ni wa 12.
Mathayo 6 mstari wake ni wa 12. Utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wadeni wetu.
Rejelea tena tafadhali.
Mathayo 6 mstari wake ni wa 12.
Mathayo 6 mstari wake ni wa 12.
Utusamehe deni zetu
Utusamee, utusamee deni zetu. Hili ni ombi Ambalo Yesu Kristo alipatia wanafunzi wake, na pia ombi hili Mungu anataka ulipokee. Wewe ambaye Yesu Kristo hajaumba ndani yako, wewe pengine umekuwa katika utakatifu, umeokoka, lakini kuna njia ambazo unatembea ambazo pia hazimpendezi Mungu. Yesu alipeana hili ombi kwa wanafunzi wake ambao tayari kwa uwezo wa Mungu walikuwa wamemwamini Yesu Kristo, wametakaswa na neno la Yesu Kristo, wamekuwa wafuasi, wameokoka. So ombi hili ni la wale ambao pia wameokoka, lakini mwenendo wao na Bwana haijakuwa sawa. Ombi hili ni langu, nimeokoka kweli, kama njia zangu hazimpendezi Bwana, haimaanishi kwamba niendelee kukaa hapo kwa hizo njia. Inamaanisha Mungu akinionyesha makosa, inafanya niakiri na naamini kwamba Mungu, makosa haya nisamee na kuacha na kuacha. So kwa mwenye dhambi anakujaje kwa ombi hili? Mwenye dhambi anakuja, mwenye dhambi yuko na deni la dhambi. Kama ule mwizi msalabani alikuwa na deni. Alikujaje kwa Yesu Kristo? Alimwambia Yesu, nikumbuke utakapokuja katika ufalme wako, utakapoingia kwa ufalme wako, nikumbuke. Hili ni ombi aliliomba kwa Yesu Kristo. So kwa mwenye dhambi Yesu pia anakupatia hili ombi. Venye nitakuja kwa Mungu, nitakujaje kwa Mungu? Tusamee.
Mathayo 6 mstari wake wa 12. Utusamehe deni zetu
Utusamee deni zetu
kama sisi nasi tuwasamehavyo wadeni wetu.
Utusamee deni zetu kama sisi tunavyowasamea wadeni
wetu.
Wadeni wetu. Utusamee deni. Uko na deni, ndio uko na deni. Hii inafaa uione na kwa uwezo wa Mungu iadhiri moyo wako. Uko na deni wewe kama mwenye dhambi. Zarejelea mara ya mwisho.
Mathayo 6 mstari wake wa 12. Utusamehe deni zetu
Utusamee deni zetu
kama sisi nasi tuwasamehavyo wadeni wetu.
kama sisi nasi tunavyowasamea wadeni wetu. Utusamee deni zetu kama mwenye dhambi. Hilo imekuwa ombi lako. Umekuwa ukiomba hivi kutoka kwa moyo wako kwamba Mungu nisamee deni langu la dhambi. Umekuwa ukiomba hivyo. Hilo ndio limekuwa tamanio ndani ya moyo wako, huku ukisikiza injili ya Yesu Kristo, huku unakiri kwa moyo, Mungu nisamee deni langu la dhambi. Huo ndio moyo Mungu anataka, hiyo ndio heart posture. Soma mara mwisho tafadhali.
Mathayo 6 mstari wake ni wa 12. Utusamehe deni zetu
Utusamee deni zetu
kama sisi nasi tuwasamehavyo wadeni wetu.
kama sisi nasi tunavyowasamea wadeni wetu. Utusamee deni zetu. Ukiangalia Luka 7:41. So tutakapokuwa tunaendelea kama mwenye dhambi ambaye Kristo hajaumbwa ndani ya moyo wako, hii ndio inafaa iwe ombi lako ndani ya moyo kwamba Mungu nisamee deni langu. Kiangalia Luka 7 mstari wa 41, 42.
Luka 7 mstari wake wa 41. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji
Yesu akasema, mtu mmoja mkopeshaji
alikuwa na wadeni wawili.
alikuwa na wadeni wawili.
Mmoja akamwia dinari 500
Mmoja akampa dinari 500 na wa pili akampa dinari 50.
na wa pili 50. 42.
42.
Na walipokuwa hawana
Nao walipokuwa hawana waliposhindwa kumlipa yule bwana aliyewakopesha,
cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili.
aliwasamea wote wawili.
Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi?
Katika hao wawili yupi atakayempenda zaidi? Mpaka hapo ni sawa. Weza rejelea tena 41, Luka 7:41 na 42.
Luka 7 mstari wake 41 na 42. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji
Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili.
alikuwa na wadeni wawili. Mmoja akamwia Dinari 500
Mmoja akamwia akampatia dinari 500
na wa pili 50.
na wa pili akampatia dinari 50.
Nao walipokuwa hawana cha kumlipa,
Walipokuwa mpaka hapo, walipokuwa, shikilia tu hapo, walipokuwa hawana cha kumlipa, walipokuwa hawana cha kumlipa, uelewa hiyo, walipokuwa hawana, elewa tafadhali, walipokuwa hawana cha kumlipa, hawana cha kumlipa, ni wadeni, wanafaa walipe, lakini wametambua ndani ya mioyo yao kwamba hawana cha kumlipa yule bwana ambaye amewakopesha hizo pesa. Endelea.
aliwasamehe wote wawili.
Aliwasamehe wote wawili.
Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi?
Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Utusamehe deni zetu kama tunavyowasamea
Wetu.
wadeni wetu. Halafu Yesu anatoa habari kwamba kuna watu wawili wote wanadaiwa, wakashindwa kulipa, wakashindwa kumlipa yule bwana. Huyu bwana akawaita akawaambia, nimewasamea madeni yenu. Ni deni gani hili? Yesu anaongea kuhusu deni gani? Uweze soma 48. Luka 7:48.
Luka 7 mstari wa 48. Kisha alimwambia mwanamke,
Yesu akamwambia yule mwanamke,
umesamehewa dhambi zako.
umesamehewa. Yesu anamwambia yule mwanamke, umesamehewa dhambi zako. So ni deni gani hilo lilikuwa hapa? Deni la dhambi. Hilo ni deni la dhambi. Deni hili ni deni la dhambi. Deni la dhambi. Anadaiwa, hawezi kumlipa yule bwana. Anadaiwa, hawezi kumlipa yule bwana. Amekuja hukumiwe. Halafu yule bwana amesema, amemwangalia akamhurumia, akamwambia nimekusamea, nimekusamea. Yule akawa na furaha kwa sababu walikuwa wameshindwa kulipa lile deni. Huyu mwanamke alikuwa muovu, huyu mwanamke alikuwa mchafu, akajua hawezi kulipa deni lake la dhambi. Akaenda kwa miguu ya Yesu Kristo, akawa analia, akawa analia, analia, akijua ndani ya moyo kwamba kuna ombi ambalo mimi na tukijua kwamba kuna ombi ambalo Yesu ametupatia, tusamehe deni zetu kama tunavyowasamea tunaowadai. Huyu mwanamke alilia kwa miguu ya Yesu Kristo, alimwaga machozi kwa miguu ya Yesu Kristo. Analia nini? Anatubu dhambi zake, anageuka kutoka kwa dhambi zake. Moyo wake umevunjika kwa sababu hawezi lipa deni la dhambi, hawezi, na anahitaji lilipwe, kwa sababu kama litalipwa milele na milele na milele atateketea jehanamu na hawezi kulipa. Na ameletwa hapo chini kiasi kwamba hili deni ni kubwa, mimi siwezi kulilipa. Amejisalimisha kwa Yesu Kristo. Yesu anamwambia umesamehewa dhambi zako.
Luka 7 mstari wa 48.
48.
Kisha alimwambia mwanamke,
Kisha Yesu alimwambia mwanamke,
umesamehewa dhambi zako.
umesamehewa dhambi zako. Hili deni ndio lilikuwa linamsumbua huyu mwanamke. So tukiangalia deni ni deni la dhambi, Warumi 6. Tukiangalia Warumi 6, hili deni la dhambi lina mshahara. Mshahara wake ni mkubwa kiasi kwamba hakuna mwanadamu anaweza kulipa. Ukiangalia Warumi 6 mstari wa 23,
Warumi 6 mstari wa 23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
kwa maana mshahara wa dhambi,
bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Hivyo ndio Mungu anasema. Waweza kusikiza tu. Mshahara wa dhambi ni mauti. So hilo deni ambalo mwanadamu anadaiwa, mshahara, ndio mshahara. Lazima ukubaliane na neno. Utajiona mdeni wakati utaamini kwamba uko na deni unafaa ulipe, na hiyo deni ina mshahara, na mshahara wake ni mauti.
Kulipa deni la dhambi, ukishindwa kulipa deni la dhambi na wewe mwenyewe, basi Mungu atakuweka katika ziwa la moto milele na milele na milele. Ujielewe sentence. Mungu anasema hivi, mshahara wa dhambi ni mauti, na mauti haya lazima iwe damu yako ni takatifu, haina dhambi, uwe mwana kondoo ambaye ni msafi kabisa, ndio uweze kulipa hili deni lako la dhambi. Na haiwezekani kwa mwanadamu yoyote yule, kwa sababu wanadamu wote wakizaliwa hawazaliwi na mbegu ya Roho Mtakatifu kama vile Yesu Kristo. Tunazaliwa wenye dhambi kutoka kwa viuno vya Adamu. So sote ni wenye dhambi kwa sababu ya damu ya Adamu, dhambi ya Adamu. So hatuwezi kulipa hili deni, huwezi kulipa deni la mshahara wa dhambi. Kwa nini? Damu yako hairuhusu, damu yangu hairuhusu. Umeelewa? Kila mwanadamu ametoka kwa baba anaitwa Adam. Adam ni mtenda dhambi. Ndani ya Adamu, moyo wa Adamu aliasi amri ya Mungu kupitia shetani akamdanganya Eve. Adam akaasi. Adam akiasi, mimi na wewe tukiwa kwa viuno vya Adamu tukaitwa waasi pia. Damu yetu ikitoka iko na dhambi, iko na sin. Hilo sin inashuka inakuja kwa moyo wa mtoto ambaye mama ni mjamzito. Moyo ukitengezeka tu, huyu mtoto tayari ndani ya moyo wake kuna dhambi. Mimi na wewe tayari tuko na dhambi tangu tumboni. Sisi ni watoto wa Adamu, na hili deni, mshahara wa dhambi ni mauti. Mungu anamaanisha dhambi ya mwanadamu italipwa ikiwa tu huyo mwanadamu amezaliwa kupitia Roho Mtakatifu na ndani yake hana dhambi yoyote. Ndio maana kondoo ambao walikuwa wanatolewa ili dhambi ilipwe walikuwa ni wasafi, walikuwa bila mawaa, walikuwa ni watakatifu, walikuwa ni wako na haki. Hawa kondoo walikuwa safi. Mimi na wewe si kondoo, mimi na wewe ni wachafu. So huwezi kulipa deni lako la dhambi, hauwezi. Umeelewa? Wewe uko na kirusi. Mimi nikizaliwa niko na kirusi cha dhambi, wewe uko na kirusi cha dhambi. Yaani damu yako, matendo yako yote, njia zako zote na zangu hazistahili mbele za Bwana. Yaani ni kitu kichafu, hakiwezi lipa chochote. Na Mungu anasema pale mshahara wa dhambi ni mauti. Na kitu Mungu pia anataka uelewe, mshahara huu ni mkubwa kiasi gani. Adam alipotenda dhambi ni kwa kitabu cha kwanza ambayo ni Genesis, Mwanzo. Adam akitenda dhambi, hii dhambi ya Adamu inaingia mpaka kwako leo. Ni miaka mingapi? Miaka mingi sana, many years. Miaka mingi sana, kwa sababu Mungu anakuhesabia ile dhambi uliorithi kwa Adamu. Hii dhambi imepita generation ngapi kutoka kwa Adamu mpaka sasa? Huu mshahara wote wa dhambi, wote wa dhambi, kuanzia Adamu kushuka Noa, kushuka Musa, samani Abrahamu, kushuka Musa, kuendelea Joshua, kuendelea hiki kizazi chote kabisa. Mungu anasema mshahara wa hii dhambi ni mauti. Hiyo dhambi ni deni kubwa kiasi gani? Kitabu hiki kufikie wewe, inifikie mimi. Kuelewa deni lako na langu ni kubwa zaidi. Deni lako la dhambi ni kubwa zaidi kutoka kwa Adamu mpaka sasa hivi. Utaweza kulipa deni hilo? Sasa tuangalie Warumi 3 mstari wa 23. Tuangalie Warumi 3 hapo tukando.
Warumi 3 mstari wake ni wa 23. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Ya Mungu anasema wote wamefanya dhambi. Wote wamefanya dhambi. Ina maana wote wanadaiwa. Wote ni wadeni mbele za Mungu. Wote.
Warumi 3 mstari wake ni wa 23. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Wote wamefanya dhambi Wote ni watenda dhambi na wamepungukiwa. Kupungukiwa inamaanisha hauwezi lipa Mungu mshahara wako wa dhambi. Hauwezi kwenda mbele za Mungu na ukamlipa mshahara wako wa dhambi ambazo umerithi kwa Adamu na zile utakazozitenda kwa kuvunja amri yake. Hauwezi kumlipa Mungu. Siwezi kumlipa Mungu. Mungu anasema amekupima, amenipima, wote wametenda dhambi. Wote inamaanisha kila mmoja. Sio, inamaanisha kila mmoja akizaliwa anadaiwa dhambi, amepungukiwa. So nikizaliwa nimepungukiwa, siwezi mlipa Mungu, tayari nadaiwa. Umezaliwa umepungukiwa na utukufu wa Mungu, huwezi kumlipa Mungu, umepungukiwa. Unahitaji ushuke chini, uje kama huyu mwanamke akija kwa miguu ya Yesu Kristo. Alitambua deni lake, hawezi lilipa. Alihitaji tu rehema. Moyo wako ulikuwa umevunjika, ndio. Moyo wako umepondeka, ndio. Moyo wako unatoba, ndio, ulikuwa na toba. Huzuni ya kiungu, ndio. Ni kwa sababu alitambua deni lake ni kubwa zaidi na hawezi kulilipa. Na Mungu amemwangalia mwanamke akamwambia, wewe mwanamke umetenda dhambi, mimi na wewe sote tumetenda dhambi na tumepungukiwa. Hakujaribu kung'ang'ana kulipa, hakujaribu kung'ang'ana kwa sababu amejua uwezo wake kwamba mimi siwezi lipa hili deni. Adam nilimshinda, Shetani nilimshinda, dhambi, malaika theluthi iliwashinda. Baadaye katika Mwanzo 6 malaika walishindwa kukaa mbinguni, walishuka na wakachukua wanawake na wakazaa nao. Dhambi si kitu kidogo ambao waweza kichezea. Dhambi si deni ambalo waweza sema pengine kesho naweza jaribu nikalipa. Hauwezi, hauwezi. Na unapotambua kwamba hauwezi, ndio unanyenyekezwa, unaletwa chini kwa miguu ya Yesu Kristo. Na hapo ndio Mungu anataka kufikisha, na mahali alinifikisha na mahali atatufikisha. Mungu anasema wote wametenda dhambi, wote wamepungukiwa, wote wako chini ya hasira ya Bwana, wote ni wadeni, sote tunadaiwa, sote tunadaiwa. Umepungukiwa. Kiangalia kitabu pia cha Zaburi 51 mstari wa 5, tumepungukiwa tangu tumboni. Mtoto ni David. David ukiwa tumboni, Mungu anasema umepungukiwa. Ukiwa umepungukiwa na utukufu wa Mungu, huwezi kumlipa Mungu wakati umepungukiwa na utukufu wake. Utamlipa na nini? Hauwezi kumlipa. Zaburi ya 51 mstari wake ni wa 5.
Zaburi 51 mstari wake ni wa 5. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu,
Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu.
mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Mama yangu, mamako alipochukua mimba yako tu hivi, wakati ile mbegu ya kiume ilikutana na yai la mama, wakati ulifanyika kiume hivi tu, Mungu anasema hapo hapo wewe ni mwenye dhambi, hapo hapo mimi ni mwenye dhambi, hapo hapo tumepungukiwa. Hauwezi lipa deni kwa sababu tangu tumboni tayari unadaiwa, tangu tumboni unadaiwa. Ni kama nchi ya Kenya. Nchi ya Kenya inadaiwa na Wachina. Mtoto ambaye yuko tumboni kwa mke wangu tayari hata kabla azaliwe tayari anadaiwa. Akitoka akipata kazi anaanza kulipa deni. Umezaliwa kwa deni, umezaliwa ukiwa unadaiwa. Hii ndio picha, hii ndio sura Mungu anataka uione. Nimezaliwa nikiwa niko na deni, deni hilo ambalo pia siwezi kulilipa. Mungu anataka ukubaliane na neno lake. Deni la dhambi. Nizidi kushuka tu chini nikiwa na ombi moja, kukiri makosa yako mbele za Bwana. Ombi lako na langu ikiwa Mungu tusamee deni zetu kama tunavyowasamea wadeni wetu. Hiyo ndio iwe ombi. Mungu nisamee deni langu la dhambi, huku ukiendelea kusikiza injili ya Yesu Kristo tangu tumboni.
Zaburi 51 mstari wake ni wa 5. Tazama, Ya uovu. Mama yangu alichukua mimba hatiani.
Yeah. Pia unafaa uelewe katika Kutoka 20 mstari wa kwanza na watatu, yafaa uelewe umerithi dhambi kweli, unadaiwa tangu tumboni kweli, alafu ulipozaliwa sasa viungo vikawa vikubwa, umekuwa ukienda kinyume na amri za Mungu hizi ambazo ziko hapa kwa ubao, umekuwa ukienda kinyume na amri za Mungu, hizi zote umekuwa ukizivunja. Yaani Adam amekupa deni na umetoka sasa, umeongeza madeni mengine wewe mwenyewe. Yaani hili deni la Adam hauwezi kulilipa, siwezi kulilipa. Halafu nimezaliwa, badala nitulie, hawezi tulia, naendelea kuongeza madeni, naongeza madeni, naongeza madeni kwa kuzivunja amri za Mungu. Ukiangalia Kutoka 20, deni lako linaendelea kuwa kubwa. Tayari ni kubwa, tayari langu ni kubwa kupitia Adamu. Alafu tukatoka tukaanza kuzifunza amri za Mungu. Kutoka 20 tafadhali, mstari wa kwanza.
Kutoka 20 mstari wake wa kwanza. Mungu akanena maneno yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ya usiwe na miungu mengine ila mimi. Mungu anakuambia usiwe na miungu mengine ila mimi. Chochote ambacho unakipenda sana umekiweka kipaumbele zaidi ya Mungu. Weza angalia movie masaa mawili matatu, weza fanya shughuli zako za kimwili masaa manne matano, lakini hauna muda hata dakika moja ya kupiga magoti kumwambia Mungu asante kwa uhai. Hauna dakika ya kusema Mungu nisaidie kwa chakula. Ushakula sima yote ushaimaliza, ndio nimesahau kuomba. Na ni maisha yako na unachukua tu hivi hivi mza, lakini katika mambo mengine unachukua muda mwingi. Mungu anasema hiyo ni miungu yako, huyo ndio Mungu wako na tumbo ni Mungu wako. Lazima ukubaliane na Mungu kwamba licha ya kuwa Adamu amekupatia deni, pia wewe mwenyewe umetenda deni, umejiongezea madeni mwenyewe katika kuvunja amri ya Mungu. Sio na miungu mingine, umekuwa na miungu mingine. Anza kuitafuta sasa hiyo miungu ni gani, ili usidi kuivunja kwa toba na kukiri na kuachana nayo, na kwa makini usikize Injili. Mungu akuokoe. Umekuwa na miungu, chochote umekitumikia zaidi ya Mungu ni Mungu wako. Umekuwa na Mungu miungu mingapi? Wengine gazeti ni Mungu wao, wengine elimu ni Mungu wao, wengine pesa, kazi ni Mungu wao. Ukimwambia mtu mara ngapi umekaa na Biblia ukisoma, jamani, hata mwisho sikumbuki. Huyo ni Mungu wako. Na wakati gani unatafutia chakula? Kila siku mpaka nirauki. Na unarudi nyumbani saa ngapi? Jioni kabisa. Basi hiyo kazi ndio Mungu wako. Tatu, usijifanyie. Nne,
Kutoka 20 mstari wake ni wa 4. Usijifanyie sanamu ya kuchoka.
ya Mungu anasema usijifanyie, mpaka hapo ni sawa. Usijifanyie sanamu ya kuchongwa. Sanamu pia inakuja hapo kwa miungu. Simu inaweza kuwa sanamu. Niko sana kwa Facebook, niko sana kwa YouTube, niko sana kwa WhatsApp, niko sana kwa TikTok. Sina muda na Biblia. Hiyo simu ni Mungu wako. Niko sana kwa fedha. Akili yako imetekwa kabisa na fedha. Niko sana pengine kwa chochote kile, shamba. Niko sana kwa siasa. Niko sana kwa mpira. Nataja maplayer wote, najua inaendaje inaendaje. Nikiamua mpendwa, uko na muda na Biblia? Sina muda. Mpira ni Mungu wako wewe. Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchongwa. Kusiwe na sanamu kwa moyo wako, zivunje. Zinavunjwa vipi? Kukiri na kuachana nazo na kuanza kuchukua muda kwa Mungu, kuanza kusoma neno la Bwana. Ndio maana lazima iwe na matunda. Sema sasa hii siendi video, lakini naangalia kwa simu, bado uko kwa sanamu. Ni kweli nimekuwa nikipoteza muda kwa TV ama chochote kile. Sasa hii nimetambua hii ni sanamu, nimeiweka kando. Nataka Biblia. Nataka niwe naomba kwa muda huu.
Hii ndio toba, hii ndio kuvunja miungu yako. So licha kuwa Adam amekupatia deni, mimi na wewe tulienda tukaanza kujiwekea madeni na madeni na madeni, deni likawa kubwa zaidi kwa kuvunja amri za Mungu. Mstari wa 7.
Kutoka 20 mstari wake wa 7. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana atakuhesabia kuwa anatia mtu alitajaye jina lake bure.
Yeah, usilitaje jina la Bwana bure. Umeenda umeapa kwa bure, umeapa bure, umetaja jina la Mungu ovyo ovyo. Mungu anasema usilitaje jina lake bure. Jina lake ni takatifu. Jina lake linatajwa wakati unahubiri, unamuomba, lakini umekuwa ukilitaja bure. Ukiangalia pia kitabu cha Timotheo, hatutasoma. Ukiangalia Timotheo 2 mstari wa 19, Mungu anasema hii pia ni kutaja bure jina lake. Wakati unaposema Bwana Yesu asifiwe, alafu unaendelea kuishi maisha maovu, hiyo ni sawa na kutaja jina la Mungu bure. Na umekuwa ukilitaja bure kweli. Kwa nini? Umekuwa ukisoma Bwana Yesu asifiwe, umekuwa ukisalimiwa Bwana Yesu asifiwe, unasema amen, lakini bado huachi maovu, waongeza madeni, madeni, madeni. Unasalimia mtumishi, Bwana Yesu asifiwe, asifiwe Yesu, lakini bado njia zako haziko sawa. Umekuwa kama mwenye dhambi, ukija ukisikiza neno, ukisoma Mungu, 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 lakini Mungu anakuambia ukilitaja jina lake wachana na uovu. Kama utalitaja na uendelee kwa uovu, inamaanisha unalitaja jina lake bure na unavunja amri yake na unajiongezea madeni.
Timotheo wa pili 2 mstari wa 19.
Timotheo wa pili 2:19.
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama kwenye mihuri hii.
kwenye mihuri hii, Bwana wajua walio wake.
Bwana anawajua walio wake.
Na tena kila alitajaye jina la Bwana
Na tena Mungu anasema kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu.
auache uovu.
Kila anayelitaja jina la Bwana afaa uache uovu. Yafaa nijue nikianza kusema Bwana Yesu asifiwe, naambiwa niachane na uovu. Nikianza kusoma Biblia, Mungu akasema, nimetaja Mungu, naambiwa niwache uovu. Kama utaacha uovu, unaivunja amri ya Bwana, na umekuwa ukiivunja. Tumekuwa tukizivunja kwa sababu tunataja jina la Mungu, tunasoma kitabu cha Mungu na tunaenda tunadanganya. Tumekuwa tukivunja. Lile deni la Adam linaongezeka, deni linakuwa kubwa, deni linakuwa kubwa. Kutoka 20 mstari wa 8.
Kutoka 20 mstari wake ni wa 8. Ikumbuke siku ya Sabato, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ikumbuke siku ya Sabato pakapo ni sawa na utakase. Uko na Sabato katika moyo wako. Wakati gani unaweka kila kitu kando, kazi yako kando, unakuwa na muda na siku nzima na Muumba wako. Mungu alipumzika, umekuwa na pumziko. Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato. So watu wengi hawaikumbuki siku ya Bwana na wanaendelea na shughuli zao na wanatafuta visababu vya kufinika juu, na hiyo ni majani ambayo wanajaribu kufinika, neno la Mungu linabaki pale pale. Ni hukumike, uhuzunike, kwa sababu ndani ya moyo wako hakuna Sabato. Na Mungu atabaki mkweli, wewe utabaki mwongo. Mungu atabaki mkweli, mimi nitabaki mwongo. Niangalie amri zake, anasema ikumbuke siku ya Sabato. Deni inaendelea kuongezeka kwa kutoifunza, kwa kutoiweka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu Sabato ya Bwana, kwa kutokutii neno lake. Unaweza angalia Kutoka 20 mstari wa 12.
Kutoka 20 mstari wake ni wa 12. Waheshimu baba yako na mama yako.
Mpaka hapo ni sawa. Waheshimu babako na mamako. Umekuwa na heshima kwa wazazi wako?
Wazazi, kuna mzazi aliyekuzaa, umekuwa ukimheshimu, umekuwa ukimdharau. Basi Mungu anasema kwa kuwa umekuwa ukimdharau, deni lako na langu la dhambi linaongezeka. Mzazi amekwambia hivi, umemwambia hivi. Amekwambia hivi, umemregesha hivi. Mungu anasema wewe deni lako la dhambi limekuwa kubwa sana. Yaani unaendelea kuongeza, unaongeza, unaongeza. Hautaweza kulilipa. Waheshimu wazazi. Wazazi pia, mzazi wa kwanza ni Mungu. Umekuwa ukimheshimu Mungu. Wenye anakuambia nenda kwa njia zangu, umekuwa ukienda kombo. Umemvunjia Mungu heshima, umemvunjia mzazi wako aliyekuzaa heshima, umevunja mamlaka, mamlaka inayotawala nchi. Rais anayekutawala ni mzazi, anaitwa mzazi wa nchi, anatambulika duniani, anatambulika mbinguni, anatambulika kuzimu. Mapepo yanajua nani anatawala nchi gani, nchi gani. Shetani anajua. Shetani anajua. Ni mzazi. Ni mzazi. Umekuwa ukimheshimu rais, ama umekuwa unachora picha ya katuni unasema umeokoka, hata kama hujachora, mwingine amechora amemtukana rais, unacheka. Mungu anakuambia wewe na wewe mtukana mko gora moja, mmevunja amri zake. Mungu anasema mheshimu mzazi wako, mheshimu mzazi wako. Mzazi mwingine yule ambaye kupitia neno la Bwana amekuzaa kiroho. Kupitia neno, watu wanazaliwa kupitia neno. Mungu anamwita mzazi huyo kwa sababu Mungu ameweka neno lake kwake, halafu likatoka kwake likaingia ndani ya moyo wako, ukatolewa jehanamu, jehanamu kupitia hilo neno. Mungu akakuingiza paradiso. Huyo ni mzazi, Mungu amemtumia. Unamheshimu mzazi ambaye Mungu amemweka mbele yako. Mungu anataka ujichunguze, kiburi kiwekwe kando. Waheshimu wazazi. Mungu amesema hivyo, na itapelekwa left, na itapelekwa right. Mstari wa 13 Kutoka 20:13.
Kutoka 20 mstari wa 13. Usiue.
Mungu anasema usiue. Umekuwa kwa uchafu wote ambao unaitwa masturbation, utoaji wa mimba, chuki kwa moyo. Chuki kwa moyo ni uaji. Kuna mtu umekuwa ukimchukia. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15 inasema mtu yoyote ambaye anamchukia ndugu yake huyo ni muuaji. Mtu yoyote ambaye ana chuki kwa moyo ni muuaji. Nanyi mnajua kwamba kuna muuaji aliye na uzima wa milele ndani yake. Chuki, unazidi kuongeza dhambi, unazidi kuongeza deni la dhambi. Ya unaweza isoma Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15. Kila amchukiaye ndugu yake
Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji.
ni muuaji, nanyi mwajua kuwa kila muuaji hana uzima milele ukikaa ndani yake.
Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukaao ndani yake. Muuaji hana uzima wa milele. Muuaji ni nani? Ni mtu ambaye anachukia. Watu wangapi umewachukia? Mungu anasema hawa tumewachukia, umewaua. Deni lako la dhambi linaendelea, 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 linaendelea. Kutoka 20 mstari wake ni wa 14.
Kutoka 20 mstari wa 14. Usizini.
Mungu anasema usizini. Deni lako umepewa na Adam, umevunja amri, linaendelea kuwa kubwa zaidi. Usizini, umezini. Mungu anasema usizini, wewe unasema nitazini. Mungu anakuambia usizini, unasema nitazini, mpaka unazini. Mungu anasema deni lako la dhambi limekuwa kubwa zaidi ya penye mwanzo lilikuwa. Kuzini kuna aina tofauti tofauti. Kuna kuangalia mwanamke kwa macho na kumtamani kwa moyo, hiyo ni zinaa. Kuangalia pornografia unatamani kwa moyo, hiyo ni zinaa. Dhambi za siri kama masturbation, punyeto na zingine, hiyo ni zinaa. Na sasa kitendo chenyewe, hiyo pia ni zinaa. Na sasa pia Toa imani yako kwa Mungu wa kweli na kuiweka kwa miungu, hiyo pia ni zinaa ya kiroho, zinaa ya ibada. Mungu anataka toba. Mungu anataka nitambue hili deni ni kubwa zaidi, na pia kwa matendo yangu machafu nimekuja nikaliongeza zaidi. Sasa siwezi kulipa, hawezi kulipa. Kutoka 20 mstari wake ni wa 15.
Kutoka 20 mstari wa 15. Usiibe,
Usiibe. Mungu anasema usiibe. Nimeenda nimeiba, umeiba, deni lako la dhambi linaongezeka. Mstari wa 16
usimshuhudie jirani yako uongo.
ya Mungu anasema usimshuhudie jirani yako uongo, yaani usidanganye. Na umeenda umedanganya, umedanganya kwa simu, umedanganya kazini, umedanganya sehemu zote, unadanganya tu, unadanganya tu, unadanganya. Mungu anakuambia usidanganye, unadanganya. Mungu anakuambia usidanganye, unadanganya, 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 unadanganya. Deni la dhambi linaendelea kuwa kubwa kubwa na kubwa zaidi. Mstari wa 17 Kutoka 20:17.
Kutoka 20 mstari wa 17. Usitamani nyumba ya jirani yako,
Usitamani nyumba mpaka hapo ni sawa. Usitamani nyumba ya jirani yako. Usiendelee.
usitamani mke wa jirani yako,
Usimtamani mke, umetamani mke wa jirani yako, umetamani mume wa jirani yako, deni lako la dhambi linaendelea kuwa kubwa kwa sababu ya tamaa ya moyo.
wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake,
Mtumwa wake wala mjakazi wake wala ng'ombe wake, mifugo wala punda wake
wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako.
wala chochote alicho nacho jirani yako. Kuna watu wengine, huyu amenunua ng'ombe wa kulima, yaani wewe upate usingizi, unaanza kufikiria ule ng'ombe, unafikiria kwenye ataendelea, pengine amenunua maziwa. Mungu anasema usifanye hivyo, hiyo ni dhambi, huo ni uovu, unaivunja amri yake, huo ni uasi, unavunja amri yake. Na deni kufikia sasa limekuwa kubwa zaidi ya lile, limekuwa kubwa zaidi ya lile Adam alitupatia, limeongezeka na una damu ya kulipa. Kiangalia Wagalatia kwa haraka, Wagalatia 5 mstari wa 12, 19 zamani, Wagalatia 5:19. Haya bado ni madeni, tunaendelea kuongeza, uendelea kuongeza madeni kwa maisha yako ya dhambi.
Wagalatia 5 mstari wake wa 19.
Wagalatia 5:19.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: umekuwa kwa uasherati, deni unaliongezea.
ndiyo haya: uasherati, uchafu,
Umekuwa kwa uchafu, deni umeliongezea.
ufisadi,
Umekuwa kwa ufisadi, deni la dhambi unazidi kuliongeza.
ibada ya sanamu,
Umekuwa kwa ibada ya sanamu, deni la dhambi unazidi kuongeza zaidi ya wale ambao wanainamia sanamu za Maria, sanamu za Maria zilizochongwa na mikono na mawazo ya wanadamu, mnainamia kila Jumapili ama haijalishi kila Ijumaa, Jumamosi, unaongeza deni lako la dhambi linakuwa kubwa zaidi mbele za Bwana.
uchawi,
Uchawi, kuna watu wanaendelea na uchawi, deni la dhambi linaendelea.
uadui,
Uadui ndani ya moyo wako bado unaendelea na uadui, uadui, deni la dhambi linaendelea, linaendelea, linaendelea kuwa kubwa.
ugomvi,
Ugomvi umekuwa nao, deni la dhambi linaendelea.
wivu,
Wivu umekuwa nao, deni la dhambi unaendelea kuliongezea.
hasira,
Hasira imekuwa, deni la dhambi linaendelea kuongezeka.
fitina,
Fitina imekuwa, deni la dhambi linaendelea kuongezeka.
faraka,
Mafarakano yamekuwa, deni la dhambi linaendelea kuongezeka.
uzushi,
Uzushi umekuwa, deni la dhambi unaendelea kuliongeza.
usuda, ulevi,
Husda imekuwa, ulevi umekuwa, deni la dhambi unaendelea kuliongeza, unaongeza, unaongeza. Na kwa dhamira yako sahihi unaelewa, ukitenda haya unajua kweli naendelea kujaza katika lile deni ambalo Adam amenipatia.
ulafi
Ulafi, kuendelea kuongeza deni la dhambi. Na kuna watu kila siku wanazitenda, kila siku wanazitenda, wanaziongeza, wanaziongeza, wanaziongeza. Lakini kwa ujumbe huu sasa wametambua kwamba nikiiba naongeza deni la dhambi, kichapo kitakuja, kichapo kitatembea. Ulafi na mambo mengine
na mambo yanayofanana hayo.
na mambo yanayofanana na hayo.
Katika hayo nawaambia mapema,
Katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba
kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo jinsi hiyo
watu wanaotenda Watu wanaotenda, si Adam tena, si watu wanaorithi dhambi hiyo, ni watu wanaotenda, wanaofanya mambo hayo.
Watu watendao mambo ya jinsi hiyo
Watu watendao mambo ya jinsi hiyo,
hawataurithi ufalme wa Mungu.
Mungu anasema hawataurithi ufalme wake. Na kuna watu kila siku wanafanya mzaa matendo haya. Tena kwamba unajua jana nililala na bibi wenyewe. Ah, wacha. Ilikuwaje? Unajua jana nililala na yule bwana wenyewe. Ah, wacha. Inakuwaje? Wanacheka, wanacheka, wanacheka. Mzaa tu mzaa. Kana anasema kesho mpaka tukalewe. Leo mshahara umeingia, twendeni tukalewe. Twendeni, yeye tukabugie pombe. Wanaenda wanabugia pombe, wanafanya mzaa, wanaongeza deni lao la dhambi na hawezi kulipa. Mshahara wake ni mauti, mauti ni jehanamu milele. Ukishindwa kulipa deni lako la dhambi, milele kwa ziwa la moto, na una damu, umeongeza deni lako. Luka 16:19. Hilo deni limekuwa kubwa kiasi kwamba Mungu anataka tuone. Mungu anataka uone na nione hiyo gap, hiyo nafasi ya deni. Luka 16, unaonaje?
Luka 16:19.
Ya ngoja kidogo. Niangalia tuko ubao nafasi. Tunaangalia nini? Tunaangalia deni. Tumeona deni limekuwa kubwa zaidi ya penye Adam ametupatia. So tunaangalia jinsi unavyodaiwa, jinsi ninavyodaiwa nikijiweka kwa wenye dhambi. Tunaangalia upana wa hili deni. Ni kipimo gani kitatuonyesha upana wa hili deni? Ni katika kipimo hiki, kwa kuona wenye haki, kuangalia kifua cha Abrahamu kiko wapi na yule tajiri akiingia jehanamu yuko wapi. Hapo ndio tutajua urefu wa kupima deni lako la dhambi. Nikijiweka kama mwenye dhambi, deni langu la dhambi nitajuaje urefu wake na upana wake? Ukiangalia kifua cha Abrahamu upime mpaka jehanamu, hapo ndio utajua hii nafasi imebaki, hiyo gap, ndio utajua kiasi ya kwamba unadaiwa kwa ukubwa na upana kiasi gani. Luka 16 mstari wa 19.
Luka 19 mstari wake ni wa 19. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri
Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri
aliyevaa nguo za rangi ya zambarau
aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi
na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa.
na kula siku zote kwa anasa.
20.
20.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro, wekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi,
21. Naye alikuwa akitamani
naye huyu maskini alikuwa akitamani
kushibishwa kwa makombo
kushibishwa kwa makombo
yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Hata mbwa wakaja wakamlambalamba vidonda vyake.
Hata mbwa wakaja wakamramba yule maskini vidonda vyake.
22.
22.
Ikawa yule maskini alikufa,
Ikawa yule maskini alikufa.
Ikawa maskini alikufa,
Ikawa maskini alikufa,
akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Abrahamu.
malaika akachukuliwa maskini akapelekwa kifuani kwa Abrahamu. Endelea.
Yule tajiri naye akafa, akazikwa.
Yule tajiri naye akafa. Yule tajiri naye akafa akazikwa.
Basi kule kuzimu aliinua macho yake
Basi kule kuzimu, tajiri aliinua macho yake kuzimu
alipokuwa katika mateso, akamwona Abrahamu kwa mbali
alipokuwa katika mateso, akamwona Abrahamu kwa mbali.
na Lazaro kifuani mwake.
Huyu tajiri akiwa kuzimu, tajiri akiwa kuzimu, tajiri akiwa kuzimu alimwona Abrahamu na Lazaro kifuani mwake. Tumeandika kifua cha Abrahamu na tumeandika kuzimu. So tuangalie upana wa deni la dhambi uliorithi kwa Adamu na uliotenda. Upana wa hilo deni ni kutoka kifuani.
Kwa Abrahamu mpaka kuzimu. Endelea tafadhali.
Luka 16 mstari wake 33. Basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Abrahamu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
Basi kule kuzimu tajiri aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Abrahamu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
24.
24.
Akalia akasema, E Baba Abrahamu, nihurumie, umtumie Lazaro achore ncha kidole chake majini,
Huyu tajiri akalia akasema, E baba Abrahamu, nihurumie, umtume Lazaro aje achove ncha ya kidole chake majini,
auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu.
aurudishe ulimi wake, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Endelea.
25.
Naam.
Abrahamu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe ulivyompokea mambo mengi yako katika maisha yako,
Abrahamu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe ulipopokea mambo mengi mazuri katika maisha yako, na Lazaro hivyo alipata mabaya, na sasa Lazaro yupo hapo anafarijiwa, na wewe unaumizwa.
na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa.
26.
Na zaidi ya hayo,
Na zaidi ya hayo,
kati yetu sisi na nyinyi
kati ya Abrahamu na Lazaro na wale ambao wako kuzimu
kumewekwa shimo kubwa,
kumewekwa shimo kubwa,
ili wale watakao kutoka huku
ili wale ambao wanataka kutoka huku kwa kifua cha Abrahamu kwenda kuzimu wasiweze,
kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwetu wala watu wa kwenu
wala watu ambao wako kuzimu
wasivuke kuja kwetu.
wasiweze kutoka kuzimu kuja huku kwa kifua cha Abrahamu. Unaweza ona ni shimo kubwa. Abrahamu anasema kati yake kifua chake na wale wako kuzimu, anasema ni shimo kubwa kiasi cha kwamba wale ambao wako kwa Abrahamu hawezi kutoka kwa Abrahamu wakaenda kuzimu, na wale wako kuzimu hawezi kutoka kuzimu wakaenda kwa Abrahamu. Hiyo ngapi? Hii nafasi, hii nafasi, hii nafasi,
27.
mpaka hapo ni sawa. Hiyo nafasi, asante. Hiyo nafasi Mungu anataka uione kwa moyo. Wale ambao wako kwa kifua cha Abrahamu wako paradiso, na wale ambao wako jehanamu, wale ambao wanazini, wanaiba, wanatukana, hawaheshimu wazazi, wanaenda kinyume na amri za Mungu, wanatamani ndani ya mioyo yao ya mali, wana miungu. Mungu anasema kati ya hao na wale ambao wamepokea Yesu na wanaishi maisha matakatifu, hiyo ndio shimo. Licha kuwa inaweza kuwa pamoja, lakini kuna shimo kubwa la kiroho mbali sana, mbali sana, kiasi ya kwamba wewe uko hapa, huu mshahara wa dhambi uzibe hili shimo, ndio utaweza kutoka huku kuzimu na uende kwa kifua cha Abrahamu, na hauwezi. Ili uende kwa kifua cha Abrahamu lazima uzibe hili shimo. Utaliziba na nini? Acha niombe sana. Utaomba sana, itakuwa wacha nifunge, nifunge sana, licha si haya yote si vibaya, lakini usiyategemee haya kukupatia wokovu. Haki yako yote nzuri, Mungu akiona anasema yote ni tambara bovu, anasema yote ni uchafu, haiwezi kukuokoa kwa sababu damu yako ni chafu. Kitu unaweza kufanya ni dhambi tu, kitu unaweza kufanya ni kuiba tu na kuzini tu na kutukana tu na kufanya mambo machafu tu, hayo ndio unaweza kuyafanya. Huyu mwanamke alianguka kwa miguu ya Yesu Kristo kwa sababu deni hawezi lilipa. Yeremia 13 mstari wa 23. Mungu analeta wazi hiyo nafasi. Anza Yeremia 2 mstari wa 22. Hii nafasi itazibwa vipi? Huu ni mshahara mkubwa sana kiasi kwamba huwezi lipa. Nikijaribu na juhudi zangu, ukijaribu na juhudi zako, unaweza kujibadilisha. Unaweza kuziba hilo gap.
Unaweza kuziba hilo gap, unaweza ziba mshahara.
Yeremia 2
22.
mstari wake wa 22. Maana ujapojiosha kwa magadi
Maana hata ukijiosha kwa magadi
na kujipatia sabuni nyingi,
na kujipatia sabuni nyingi,
lakini uovu wako
Mungu anasema bado uovu wako
umeandikwa mbele zangu,
umeandikwa mbele za Bwana. Mungu anasema hata ukijaribu kujiosha, hata ukijaribu kujitakasa mwenyewe, Mungu anasema bado uovu wako uko mbele ya macho yake. Najaribu kujitakasa,
asema Bwana Mungu.
asema Bwana, niko na juhudi gani? Pengine nijaribu kung'ang'ana nijitakase, pengine nijaribu ning'ang'ane kuacha hii njia, of which si vibaya Mungu akupatia neema, lakini usitegemee kulipa mshahara wa dhambi. Hiyo ndio inamaanisha usitegemee kulipa mshahara wa dhambi. Hawezi kuziba hili shimo. Tangu Abrahamu katika Genesis mpaka leo, mitume baada ya mitume ni sisi, hili shimo halijawahi kuzibwa, hili shimo halijawahi kuzibwa. Hauwezi ziba mshahara wa ino, inakuwa desperate, hauwezi ziba. Hiyo hiyo Yeremia 13:23.
Yeremia 13 mstari wake ni wa 23. Je, mkushi aweza kuibadili ngozi yake
Mkushi anaweza kubadilisha. Mkushi ni Muethiopia. Waethiopia ni weusi, wanaandikwa. Mkushi anaweza kubadilisha ngozi yake,
au chui madoadoa yake?
ama chui anaweza kubadilisha madoa yake.
Kama aweza,
Kama aweza,
ndipo nanyi hamwezi kutenda mema,
ndipo nanyi hamwezi kutenda mema,
ninyi mliozoea kutenda mabaya.
nyinyi mliozoea. Mungu anasema wewe na mimi nikijiweka hapo, tumezoea kutenda mabaya. Yaani mabaya ni mazoea kwako, mabaya ni desturi, kutenda mabaya ni desturi. Huu mshahara hauwezi kulipa kwa sababu asili yako haikuruhusu kutenda mema, asili yako inakuruhusu kutenda mabaya. So huu mshahara wa dhambi hauwezi kulipa. Uko gerezani ambao ni kuzimu kiroho, hauko kwa kifua cha Abrahamu. Hii gap yote hauwezi kuiziba na tendo lako lolote, hauwezi. Na ukijaribu kutenda jema, baya linatoka. Ukitenda mema, baya linatoka. Ukijaribu kutenda mema, baya linatoka. Anasema hauwezi kutenda mema. So inamaanisha hilo shimo kati ya kuzimu na kifua cha Abrahamu hauwezi kuliziba na tendo lako lolote. Shuka chini, mwambie Yesu, deni hili ni kubwa, siwezi kulilipa. Ukiangalia Isaia 64, ukiangalia mstari wake ni wa 6. So ni nini Mungu anajaribu kunionyesha? Ananionyesha deni, anakuonyesha deni la dhambi ni kubwa kiasi ya kwamba hawezi kufanya chochote ili uondoke kutoka kwa kuzimu ya kiroho, uondoke kuzimu, hii kuzimu ya kiroho, uende kwa kifua cha Abrahamu kwa juhudi zako mwenyewe, kwa juhudi zako mwenyewe. Ondoka kwa juhudi zako, usiangalie juhudi zako, usiangalie nitakamilika vipi ndio niamini Injili niokoke. Mungu anakuambia huwezi kujibadilisha, hauwezi kuziba hili deni, lakini anakuamuru kwa neno lake, unapaswa ugeuke kutoka kwa njia zako mbaya. Isaia 64 mstari wa 6.
Isaia 64 mstari wake ni wa 6. Kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu,
Kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu,
na matendo yote ya haki
na matendo yetu yote ya haki
yamekuwa kama yametiwa unajisi.
yametiwa unajisi.
Sisi sote tumekuwa kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo.
Sisi sote tunanyauka kama jani, na maovu yetu yanatuondoa. Anasema matendo yetu yote ya haki. Anza kupanga matendo yako hapa. Panga lingine.
Kukutoa jehanamu, kukufanya David aweze kukanyaga uondoke jehanamu. Mungu anasema hayo matendo yote ni kama tambara chafu, yaani kitu kichafu, na hakuna kitu kichafu kitaingia katika paradiso ya Bwana. Inamaanisha matendo yako yote yamefungwa, hauwezi kujilipia deni la mshahara wa dhambi zako, na huwezi kujibadilisha. Deni ni kubwa, deni ni kubwa. So wewe ni wa kuteketea jehanamu, mimi ni wa kuteketea tu jehanamu, ila nijisalimishe, nijisalimishe kwa yule mwenye nguvu, nijiweke chini kwake ili aweze kukulipia deni lako. Ujisalimishe. Je, mpaka hapo wafahamu kwamba hilo deni ni kubwa kiasi kwamba huwezi kulilipa, na unahisi ndani ya moyo kwamba kuna hitaji deni hilo lilipwe? Angalia Mathayo. Hiki ndio kilio inafaa uende nacho kwa Bwana. Siwezi kujigeuza. Mathayo 6:12. Siwezi kujigeuza. Hawezi kujigeuza. Deni huwezi lilipa, yafaa lilipwe.
Mathayo 6 mstari wa 12. Utusamehe deni zetu
Utusamehe. Hii ndio kilio yako. Utusamehe, nisamehe, nisamehe deni langu,
kama sisi nasi
kama sisi nasi
tuwasameheavyo wadeni wetu.
tuwasamehavyo wadeni wetu. Nisamehe deni langu, nisamehe deni langu. Hii ndio inafaa iwe kilio chako. Nisamehe deni langu, nisamehe deni langu, nisamehe deni langu. Hiyo ndio inafaa iwe kilio peke yake. Kilio chako kimekuwa kipi? Kiangalia Luka, samani Mathayo pia. Mathayo hiyo 18, David. Unaweza kusimama David. Mathayo 18. Simama tu. Mstari wa 21.
Mathayo 18 mstari wake wa 21. Kisha Petro akamwendea akamwambia.
Mathayo 18:21.
Mathayo 18 mstari wake ni wa 21. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi
Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi nami nimsamehe?
nami nimsamehe? Hata mara saba?
Hata mara saba?
22.
22.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia Petro,
sikwambii hata mara saba, bali hata saba mara 70.
sikwambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Kumbuka tumesoma Mathayo 6 mstari wa 12. Baba Mungu utusamee deni zetu. Deni la dhambi ni kubwa, hauwezi kulipa. Yesu anakuambia nenda na njia hii. Mungu, siwezi kulipa deni, niko jehanamu, nisamee deni langu. Petro anamwambia Yesu, anamwambia ndugu yangu akinikosea napaswa nimsamehe mara ngapi? Yesu anamwambia mara.
Yesu akamwambia, sikwambii hata mara saba,
Yesu akamwambia, sikwambii umsamehe ndugu yako mara saba tu,
bali hata saba mara 70.
bali hata saba mara 70. Inakuwa ngapi? 49? Si 490 kwa siku. Hakuna mtu anaweza kukosea 490 kwa siku. Hii kwa mwanadamu mwenye moyo kidogo, lakini anakuwa zuia hii. Moyo wa Mungu ni mkubwa kiasi gani? Kiasi kwamba ndani yake kuna moyo mpana wa kukusamea dhambi, lakini wewe umekaa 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 na kuogelea kwa hizo dhambi, na wakati kuna 7 mara 70 inangoja usamehewe. Mnamlaumu Mungu bure, unamlaumu Mungu bure.
Ulimwengu uanze mpaka sahi, mpaka uishe, mpaka uishe. Siamini kuna mtu amewahi kuvunja rekodi ya hii. So siamini kuna mtu amevunja hiyo rekodi 7 mara 70. So kwa moyo wa Mungu, so kwa moyo wa Mungu, kwa moyo wa Mungu ni zaidi ya 7 mara 70. Kwa moyo wa Mungu ni zaidi ya 7 mara 70. Nani ako na shida? Ni mwanadamu. Mwanadamu ndio ako na shida. Mwanadamu ndio ako na shida. Rejelea mara ya mwisho hiyo sentensi ya Yesu.
Yesu akamwambia, sikwambii hata mara saba,
Yesu akamwambia Petro, sikwambii tu hata mara 7,
bali hata 7 mara 70.
bali 7 mara 70. Huu ndio moyo mpana wa Mungu. Moyo wa Mungu ni mpana sana, anakungoja akusamehe. Lakini mimi niko kwa kona, uko kwa kona. Wafikiria nini kwanza? Waona lile kosa lako ni kubwa sana. Unaona mshahara wa dhambi kuanzia kwa Adam ni kubwa mpaka amri umezivunja. Unaangalia gap ya kutoka kwa kifua cha Abrahamu mpaka kuzimu. Hayo yote ni sawa kuyangalia, lakini pia unaangalia ya kunyenyekeze kwamba huwezi kujilipia deni lako la dhambi, huwezi kujibadilisha ili uokoke. Umtegemee Mungu kupitia Yesu Kristo. Na unapomtegemea Mungu unafahamu kwamba ndani ya moyo wa Mungu kuna 7 mara 70 na zaidi inakungoja kukusamea wewe. Ndugu yako akikosea si 7, 7 mara 70. Kama umemkosea Mungu ni zaidi. Ni zaidi, kwa sababu Mungu anasema dhambi zako na uasi wako sitaukumbuka tena kabisa. Ni kuona jinsi siwezi kulipa hii deni na kuwekwa chini mahali pangu ni mahali pako na kwangu ni jehanamu. Halafu natazama moyo wa Mungu, kuna nini kwa moyo wa Mungu? Rehema imejaa inamiminika, msamaha umejaa unamiminika. Na hiyo ndio wokovu. Ndio maana wale watu wawili walipokosa, walipoenda kwa Luka 7 mstari wa 41, 42 na 48, Yesu anawaambia kuna watu wawili wamekosa, wanadaiwa, wakashindwa kulipa madeni yao. Alafu yule bwana akasema nini? Nimekusamea, nimekusamea. Mbona huyu bwana yuko haraka kusamea madeni makubwa? Ni kwa sababu ndani ya moyo wa Mungu kuna zaidi ya 7 mara 70. Jilete mbele za Bwana, jilete mbele za Bwana. Unajileta vipi? Unajileta kwa kukiri maovu yako, kwa kuomba Mungu nisamee hili deni la dhambi, nisamee. Unajileta ukijua siwezi kulilipa Bwana, nisamee Bwana. Na unajua ndani ya moyo wa Mungu kuna msamaha 7 mara 70, zaidi na zaidi na zaidi, haipimiki. Mungu ni anasamea infinite. Infinite ni namba ambayo haina mwisho. Mungu anataka urespond hivyo. Marko 11. Uje kwa Mungu kama huyu kwenye alikuja. Marko 11 mstari wa 22 na 23. Moyo wa Mungu David umejaa msamaha. Umejaa 7 zaidi ya mara 70. Umejaa. Anasema ni mwenye dhambi gani yule ambaye ananitafuta kwa kukiri na kuniomba kwamba nimuondolee maovu yake, kwa kutubu nimuondolee maovu yake. Ni nani ananitafuta?
Marko 11 mstari wake wa 22
Marko 11 mstari wake wa 22 na 23.
na 23. 22 nasema, Yesu akamjibu akamwambia, mwaminini Mungu.
Na Yesu akamjibu akamwambia,
23 Mungu.
mwaminini. Samahani, angalia Luka 18, alafu tutakuja hapo. Luka 18 kwanza. Luka 18. Moyo wa Mungu umejaa msamaha. Luka 18 unaweza kuanza mstari wa 13.
Luka 18, Luka 18 mstari wa 13.
Luka 18:13.
Lakini yule mtoza ushuru
Lakini yule mtoza ushuru, huyu mtoza ushuru aliona deni lake la dhambi, ameona kile ambacho kifua cha Abrahamu, na ameona yeye yuko kuzimu, kile ambacho Mungu amekuonyesha, na ameona hawezi lipa hili deni, anajileta tu mbele za Bwana. Anaombaje?
Luka 18 mstari wa 13.
Luka 18:13.
Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali,
Lakini mtoza ushuru alisimama mbali,
wala hakusubutu hata kuinua macho yake
wala hakuthubutu kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga kifuani.
mbinguni, bali alijipiga piga kifuani
Huyu mtoza ushuru anajipiga kifuani akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi.
akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi.
Anasema Mungu unisamee, unisamee mimi mwenye dhambi. Aliona asili yake, aliona deni lake, aliona mshahara wa dhambi, aliona kuzimu na kifo cha Abrahamu. Hawezi kuziba hii pengo. Akaja mbele za Mungu akiwa anataka msamaha, msamaha, msamaha. Na ndani ya moyo wa Mungu kuna saba zaidi ya 70. Mungu yuko tayari kumimina msamaha kwa moyo uliotubu, uliovunjika na uliopondeka. Endelea.
Luka 18 mstari wake wa 13. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali,
Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali,
wala hakusubutu hata kuinua macho yake mbinguni,
wala hakuthubutu kuinua macho yake mbinguni.
bali alijipiga piga kifuani akisema,
Naye alijipiga piga kifuani akisema, Ee Mungu, niwie radhi mimi, nihurumie mimi mwenye dhambi.
Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi.
Endelea.
14.
14.
Nawaambia, huyo alishuka kwenda nyumbani kwake
Yesu anasema, nawaambia, huyo aliyejipiga kifua mtoza ushuru akilia akiwa na deni, Yesu anasema alienda nyumbani kwake
amehesabiwa haki kuliko yule,
amehesabiwa haki. Ina maana amesamehewa kuliko yule,
kwa maana kila ajikwazaye atadhiliwa,
kwa maana kila anayejiinua.
naye ajidhilie atakwezwa.
Yesu anasema hivi, huyu mtoza ushuru aliondoka akiwa amesamehewa. Aliingia kwa hekalu akiwa anaona deni lake David, akiwa anaona mshahara wa dhambi ni mauti, na anaona ana matendo, na anaona kifo cha Abrahamu, na anajiona yeye, analia, Bwana mimi siwezi Mungu. Hata angalii juu, anajipiga tu kifua, anasema Mungu nataka rehema, Mungu nisamee, Mungu nisamee. Anakumbuka, wewe unakumbuka pia ombi la Yesu Kristo, Mathayo 6 mstari wa 12. Yesu anakuambia hivi ndio unafaa uombe, Mungu nisamee deni langu.
Mathayo 6 mstari wa 12.
Mathayo 6:12.
Utusamehe deni zetu.
Utusamee. Mtoza ushuru analia, Mungu nisamee, nisamee deni langu la dhambi. Hivyo ndio unafaa uende mbele za Mungu. Mungu nisamee, sina tendo. Mungu nihurumie. Sitaki kuendelea tena kuja sabato nyingine nikiwa na dhambi kwa moyo. Mungu nihurumie. Mtoza ushuru aliponywa, alisamehewa dhambi zake. Yule malaya kwa kitabu cha Luka alisamehewa dhambi zake. Luka 7 alisamehewa. Hiyo ndio step. Njoo mbele za Mungu hivyo. Njoo mbele za Mungu hivyo na utatoka vile ulivyokuwa. Tufanye nini? Angalia Luka. Lazima kuchanganyike na toba. Luka 3. Luka 3 mstari wa 3, 4 na 5.
Luka 3 mstari wake ni wa 3.
Luka 3 mstari wake ni wa 3.
Akapita nchi yote
Yohana akapita nchi yote iliyo karibu na Yordani
iliyo karibu na Yordani, akihubiri ubatizo wa toba iletalo ondoleo la dhambi.
akihubiri ubatizo wa toba uletao, akihubiri ubatizo wa toba iletayo ondoleo la dhambi.
4.
4.
Kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaia,
Mnaweza kaa. Kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Nabii Isaia,
sauti ya mtu aliye nyikani,
sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni David, itengenezeni njia ya Bwana, yanyoosheni mapito yake.
ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Itengenezeni njia ya Bwana, yanyoosheni mapito yake. Huyu ni Yohana. Huyu mtoza ushuru alilia hivi, yanyoosheni mapito. Endelea mstari wa 4, 5, 5.
Mstari wa 5. Kila bonde litajazwa na kila mlima na kilima itashushwa,
Kila bonde litajazwa, kila mlima.
na kilima kitashushwa.
Okay. Yeah.
Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patalainishwa.
Yes. Asante. Katika moyo kuna dhambi. Katika moyo kuna dhambi. Hii dhambi ni mlima. Rejelea mstari wa 5.
Luka 3 mstari wake wa 5. Kila bonde litajazwa
Kila bonde litajazwa.
na kila mlima na kilima kitashushwa.
Kila mlima. Katika moyo una mlima wa dhambi. Mungu anasema huu mlima wa dhambi, huu mlima ambao uko ndani ya moyo, pengine mlima wa chuki, mlima wa hasira, dhambi ya Adam, dhambi ya tamaa kwa wanawake na wanaume, huu mlima ambao uko kwa moyo, huu mlima ambao umekushinda, huu mlima wa kutotii wazazi. Kuna mlima kwa moyo, unaambao huu mlima unaweza kutoka. Huu mlima unaweza kutoka katika Marko 11, Marko 11 sasa mstari wa 22 na 23. Yesu anasema ukiwa na imani, imani ndogo kama tembe ya haradali, huo mlima uko kwa moyo, hiyo dhambi iko kwa moyo, hiyo giza iko kwa moyo. Yesu anasema ukiwa na imani inaweza kutoka, unaweza kuhamisha huo mlima. Ni wewe kwa uwezo wa Mungu na neno unalolisikia ujilete mbele za Bwana ukiwa unaona nadaiwa na siwezi kulipa hili deni, niko na mlima wa deni. Yesu anakuambia huo mlima lazima uwe na imani, uwe na imani ya kwamba huu mlima naweza kuondoa kwa imani. Imani katika Injili ya Yesu Kristo, imani katika toba. Mungu ananiambia nitubu, nigeuke kwa njia mbaya, siwezi. Yesu anasema ni mlima huo, na anakuja anakuambia ukiwa na imani kama tembe ya haradali, huo mlima wa Adamu, huo mlima wa matendo machafu kinyume na amri za Mungu unaweza kuondoka. Imani. Na imani huja kwa kusikia. Kile unachokisikia ndio kinaondoa mlima. Ukikiamini mlima utaondoka. Mlima utaondoka ukiamini. Marko 11:22 na 23.
Marko 11:22 na 23. Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
mwaminini Mungu.
mwamini, mwamini Mungu, mwaminini Mungu, mwamini Mungu.
23.
23.
Amina nawaambia, amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu,
Amina, amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka we mlima, mlima wa uzinzi, mlima wa chuki, hasira, faraka, mlima wa dhambi ya Adamu, utakapouambia huo mlima ng'oka na ukajitupe kwa Yesu Kristo, ng'oka na ukajitupe kwa Yesu Kristo, ng'oka na uende kwa Yesu Kristo, sawa na maandiko, huo mlima wa dhambi, huo mlima wa giza utaondoka kwa hiyo imani uliyokuwa nayo, na utaenda kwa Yesu Kristo.
ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka mioyoni mwake,
Wala usiwe na shaka mioyoni mwako, ila uamini kwamba uamini hayo unayoyasema yametokea,
ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
yatakuwa yake. Niko na mlima wa dhambi, ndio. Yesu anasema huo mlima ukiamini, huu mlima utaenda kwa Yesu Kristo.
Kupitia andiko, uamini andiko kwa uwezo wa Mungu kwamba mlima wako wa dhambi umeenda kwa Yesu, na uamini huo mlima wa dhambi, hilo deni la dhambi litaondoka kwako, litaenda kwa Yesu Kristo, wewe utasamehe. Yesu anasema hivi. Yesu anasema hivi. So hapa tuwe makini. Hii ni sehemu ya mwisho, naomba tuwe makini. Ukiangalia Isaia, hii ni sehemu ya mwisho, naomba tafadhali tuwe makini. Isaia 40 mstari wa 16. Isaia 40 mstari wake ni wa 16.
Isaia 40 mstari wa 16. Lebanoni nayo haitoshi kwa kuni,
Lebanoni haitoshi kwa kuni,
wala wanyama wake hawatoshi kwa kafara.
wala wanyama wake hawatoshi kwa kafara. Maandiko yanasema hivi, Lebanoni ni miti, sawa? Lebanoni ni miti, halafu inasema kuna wanyama. Wanyama ni wale wanyama wasafi. Lebanoni ni miti, miti ndio inakatwa. Mwanzo 22 mstari wa 9, Mwanzo 22 mstari wa 9. Miti, usifunge hapo kwa Isaia. Miti huwa inakatwa, halafu miti inaekewa dhabihu. Unaona, ikiwa na mawe halafu naweka miti. Hiyo miti inatumika kuteketeza dhabihu, inaitwa dhabihu ya kuteketeza. Yaani ili niondolewe dhambi lazima nilete mnyama, niweke mkono, huu mnyama achukuliwe, dhambi yangu ile kwa mnyama, mnyama achinjwe, alafu nawekwa kwa madhabahu. Hapo kwa madhabahu lazima kuwe na miti, lazima kuwe na kuni ya kuteketeza hiyo dhabihu ya dhambi. So Isaia anasema hivi, Isaia anasema 40 mstari wa 16. Isaia anasema
Isaia 40 mstari wa 16. Lebanoni nayo haitoshi kwa kuni,
miti haitoshi. Lebanoni ni mahali miti mingi ilikuwa mingi iko. Anasema Lebanoni msitu haitoshi, haitoshi kwa miti,
wala wanyama wake
wala wanyama wa kutolewa sadaka. Wanyama
hawatoshi kwa kafara.
kondoo hawatoshi kwa kafara ya kuziba hili pengo. Huu mshahara wa deni la dhambi unaodaiwa, msitu mzima hautoshi kukulipia. Wanyama kondoo wengi hawatoshi kukulipia. Kwa nini haitoshi? Deni lako na langu ni kubwa zaidi. Unajua ni miti mingapi imechomwa? Unajua ni miti mingapi imekatwa tangu ulimwengu uanze mpaka sasa hii? Walikuwa wakiendelea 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 mpaka Kristo Yesu akakomesha hiyo. Ni miaka mingapi unafikiri? Ndio maana Lebanoni haitoshi. Yaani juhudi za mwanadamu kulipa deni la mshahara wa dhambi haitoshi. Hilo shimo katika kifua cha Abrahamu na jehanamu ni shimo kubwa kabisa. Miti bilioni na trilioni imekuwa ikitumika. Msitu unaisha, wanaenda msitu mwingine. Mwashughulikia nini? Dhambi zetu. Kondoo baada ya kondoo, hili gap, hilo deni haijawahi, hilo gap haijawahi kuzibwa. Hili shimo kutoka kwa kuzimu mpaka kwa kifua cha Abrahamu hakijawahi kuzibwa. Miti mingapi imeangushwa? Misitu mingapi imekatwa, imekuwa haina miti? Kwa nini? Mwanadamu ana juhudi ya kushughulikia dhambi zake, licha kuwa Mungu amepeana hiyo, lakini Mungu anaonyesha haitoshi kuziba hili shimo kwa kifua cha Abrahamu, kukutoa kuzimu, kukupeleka kwa kifua cha Abrahamu. Lebanoni haitoshi, kondoo hawatoshi. Mwanzo 22 mstari wa 9.
Mwanzo 22 mstari wake wa 9. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu.
Abrahamu akamchukua Isaka, wakafika mahali ambapo Mungu aliwaambia.
Abrahamu akajenga madhabahu huko,
Abrahamu akajenga madhabahu huko.
akaziweka tayari kuni,
Abrahamu akachukua kuni. Kuni zinatoka wapi? Zinatoka Lebanoni. Kuni zinatoka wapi? Zinatoka kwa miti. Abrahamu akachukua kuni.
kisha akamfunga Isaka mwanawe,
Akamfunga Isaka mwanawe kwa zile kuni,
akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni.
akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Mpaka hapo ni sawa. Mpaka hapo ni sawa. Mnaona? So lazima kuwe na kuni na sadaka ya dhambi. So Isaia anaeleza kwamba sadaka ya dhambi haitoshi, kuni za Lebanoni haitoshi. So ni kuni ngapi zimeanguka na bado shimo kutoka kwa kuzimu kuja mpaka kwa Abrahamu halijawahi kuzibwa. Ina maana juhudi zako na zangu haziwezi kulipa mshahara wa dhambi. Umeelewa? Kuni hazitoshi, wanakondoo hawatoshi, deni bado liko vile vile. Inamaanisha deni ni kubwa zaidi ya sadaka tunazozitoa. Hii inanipeleka wapi? Inanipeleka tu chini, inakupeleka tu chini kwa miguu ya Yesu Kristo, kama yule mwanamke aliyekuwa katika dhambi, deni lake ni kubwa, hawezi kulilipa. Anahitaji tu Yesu amwambie umesamehewa. Anahitaji rehema, anahitaji ambiwe deni lako huwezi lipa, nimekulipia. Hiyo ndio anahitaji. Kondoo wangapi wamekufa unafikiri kuanzia yule wa kwanza Mungu akimchinja kwa Genesis 3:21? Kondoo wa kwanza Mungu akimchinja kwa Genesis 3:21 mpaka kuja mpaka kwa kipindi cha Yesu ni kondoo wengi sana. Mnyama msafi milioni na bilioni. Usisome. Yule kondoo wa Exodus Kutoka 12 mstari wa 5, kondoo wa Pasaka akichinjwa, kitabu cha Kutoka mpaka kwa Yesu Kristo. Nafikiri ni kondoo wangapi wamechinjwa? Wengi, lakini hawajawahi kuziba hili pengo la dhambi zako na dhambi zangu. Haijawahi, haijawahi. Siwezi lipa deni lako la dhambi, hauwezi. Mungu anataka uvuke, uondoke kwa juhudi zako. Hauwezi. Kondoo milioni na milioni milioni wamekufa na bado ngapi imebaki vile vile. Kuni zimetolewa, zimetolewa nyingi, lakini Mungu anasema hazitoshi. Mungu anataka kufanya nini? Mungu anataka kuni. Mungu anaangalia sasa. Hapa tuwe makini tafadhali. Miti bilioni imeangushwa, milioni, deni bado liko. Mungu anaangalia
Mmoja mmoja,
mti mmoja deni. Sawa. Mungu anasema nataka mti mmoja. Huu mti mmoja unaitwa nini?
Yesu Kristo.
Unaitwa msalaba. Mungu anataka mti mmoja. Huu mti unaitwa msalaba. Sawa, na katika msalaba Mungu aweke sadaka yake, alafu kuwe na nguvu kati ya hiyo msalaba kupitia ile sadaka ya dhambi. So Mungu anakuambia David njoo, Joshua njoo. Mungu anasema wanadamu njooni. Lebanoni haijatosha kuziba gap yetu kutoka kwa kifua cha Abrahamu mpaka kuzimu mahali tuko. Mungu anasema kondoo hawajatosha. Mungu anasema wachana na Lebanoni. Mungu anasema nataka mti mmoja, nataka mti mmoja, mti mmoja. Wakorintho wa kwanza 1:18. Alafu kwa huo mti Mungu aweke sadaka yake juu. Isaka aliyekuwa juu ya kuni, Mungu amchukue Yesu amweke juu ya hilo kuni, juu ya hilo mti, mti mmoja. Miti milioni ishaanguka, miti trilioni pengine ishaanguka. Mungu anasema bado, bado. Mungu anasema mti mmoja. Wakorintho wa kwanza 1:18. Mahali ataweka sadaka yake ya dhambi. Anasema kuni kutoka kwa mti mmoja, mti mmoja.
1:18.
18. Weke imani kwa mti mmoja, na hiyo sadaka iliyowekwa juu ya hiyo mti.
Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza
1:18.
1:18.
Kwa sababu neno la msalaba
Kwa sababu neno la msalaba,
kwa wanaopotea ni upuuzi,
neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi,
bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu.
bali sisi kwetu tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. So Mungu anasema anataka mti mmoja, mti mmoja msalaba, na katika huo msalaba Mungu ataweka kondoo wake. Msalaba utakuwa ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Kuni moja, mti mmoja. Uamini ndani ya huo mti kuna sadaka ya Mungu itawekwa juu. Alafu amini katika msalaba huo, msalaba kuna nguvu ya Mungu ya kukuondoa kutoka kwa dhambi zako. Lebanoni haikutosha, mti mmoja unatosha, msalaba unatosha. Wiki imani kwenye kazi Yesu Kristo anakufanyia kwa msalaba ili dhambi zako ziondolewe. Hiyo gapi zimo. Yesu anaweka msalaba kupitia kutoka kuzimu mahali mimi niko ya kiroho na wewe uko kuzimu ya kiroho, inaenda mpaka kwa kifua cha Abrahamu. Yoyote atakayeamini ile dhabihu imetolewa kupitia msalaba, dhambi yake itaondolewa. Hiyo ndio njia. Msalaba. Waraka wa kwanza wa Petro 2:24. Yesu alichukua dhambi zako na dhambi zangu akaziweka kwa mwili wake. Dhambi zako zote, dhambi zangu zote alizichukua akaziweka kwa mwili wake, halafu akazipeleka msalabani. Katika huo mti mmoja, Lebanoni haingeweza kutoa miti ya kutosha ya kuteketeza sadaka za dhambi, dhambi zako ziondolewe. Lebanoni haingetosha ya kutoa nafsi yako kutoka kwa jehanamu na yangu kuzipeleka kwa kifua cha Abrahamu. Yesu anasema amekuja na amechukua mti mmoja ambao ni msalaba. Uamini kazi ya msalaba.
Petro wa kwanza 3 mstari wake ni wa 24. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake
Yesu mwenyewe alichukua dhambi zako.
juu ya mti,
Yesu alichukua dhambi zako juu ya mti. Mti ni msalaba.
tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi,
Tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi,
tuwe hai kwa mambo ya haki,
tuwe hai kwa mambo ya haki.
na kupiga kwake mliponywa.
Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo, Mungu anasema umeponywa. Msalaba ni huu. Msalaba ni huu. Nini iliyokuwa msalabani? Sadaka. Yesu akafunguliwa msalabani. Mungu anasema hapa kwa msalaba, hapa kwa mti kuna nguvu. Kuna nguvu ukiamini ile kazi aliyofanya msalabani, dhambi yako inaondolewa. Alichukua dhambi zetu.
Petro, waraka wa Petro pili,
Waraka wa Petro wa kwanza
waraka wa Petro wa kwanza 2:24.
24.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu
Yesu alizichukua dhambi zako na zangu,
katika mwili wake juu ya mti,
akaziweka kwa mwili wake, akazipeleka kwa mti.
tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kupiga kwake
Tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Na alipigwa, akapigwa, akapigwa, na kupitia kupigwa kwa Yesu Kristo mliponywa kutoka kwa kuzimu kwenda kwa kifua cha Abrahamu kupitia Yesu Kristo kwa msalaba.
mliponywa.
Mungu anataka nikubaliane na kile ambacho kimefanyika msalabani. Yesu amepigwa msalabani, nimepata uponyaji. Uponyaji wa kuondolewa kutoka kwa kuzimu na kuwekwa katika kifua cha Abrahamu. Yesu anasema kuna mlima wa dhambi, kuna mlima wa uzinzi. Ukiamini, mlima wa chuki, wa kiburi, mlima ukiamini, huna mti ambao unaitwa msalaba na sadaka inaitwa juu yake. Yesu anasema hapo kuna nguvu za kukuokoa. Neno gani litakuokoa? Alizichukua dhambi zako akaziweka kwa mwili, Alichukua dhambi zangu akaziweka kwa mwili, akaenda nazo msalabani na akapigwa pale msalabani, akafa, dhambi zako zikalipwa. Msalaba. Sio ni mojawapo ya msalaba. Pia ukiangalia Waibrania 10 tunaangalia sadaka. Lebanoni haikutosha, msalaba umetosha. David, umeelewa? Lebanoni haikutosha, msalaba umetosha. Umeamini nini kwa msalaba? Utakapoamini, Mungu anasema kutatoka nguvu na dhambi yako itaondolewa na utakuwa huru. Utakuwa huru kwamba deni lako limelipwa kupitia Kristo Yesu kufa msalabani. Utakuwa huru. Utakuwa huru. Lebanoni haikutosha, msalaba umetosha. Mungu amesema msalaba umetosha. Msalaba umetosha. Sadaka. Sadaka hazikutosha. Isaia tumeangalia Isaia 40:16. Nimesema sadaka hazikutosha. Tusome Waebrania 10 mstari wa 3 na 4. Sadaka hazikutosha kutuondolea dhambi.
Waebrania 10 mstari wake ni wa 3 na wa 4. Nasoma wa 3. Lakini katika dhabihu hizo
Lakini katika dhabihu hizo,
iko kumbukumbu la dhambi kila mwaka,
hizi dhabihu zilikuwa zinatolewa, dhambi ilikuwa inabaki kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka dhambi inabaki.
maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi.
Maana haiwezekani wanyama, mbuzi, mafahari, damu yao haiwezekani kuondoa dhambi. Haiwezekani kuondoa dhambi. Ndio maana Lebanoni haikutosha, kuni hazikutosha, msalaba umetosha. Dhambi yako imegongewa kwa mwili wa Yesu pale msalabani, imeondolewa mbele za Mungu, imeoshwa mbele za Mungu. Mungu anasema huyu ni msafi, huyu ni mtakatifu. Kwa nini? Msalaba umetosha. Maandiko akasema pia Isaia 40 mstari wa 16, sadaka hazikutosha. Kondoo amechinjwa milioni, pengine trilioni, kondoo wengi pengine milioni wamechinjwa, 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 haikutosha. Ibrania inasema damu ya mafahari haikutosha. Mungu anasema natafuta kondoo mmoja. Huyu kondoo mmoja atatosha. Wale kondoo wote bilioni waliochinjwa bado hawakutosha. Mungu anasema nakutafutia kondoo mmoja na atatosha. Na kutafutia kondoo mmoja na umwamini, deni lako la dhambi atalilipa kwa ukamilifu. Na Mungu anasema nitaridhika na itakuwa imani, mlima wa dhambi utaondoka. Kondoo mmoja Mungu anamtafuta. Yohana 1:29. Mungu analetea kondoo ambaye anaitwa Yesu Kristo. Kondoo mmoja. Kondoo ambaye anaitwa Yesu Kristo. Kondoo milioni, kondoo milioni wamechinjwa, lakini deni la dhambi bado liko. Kumbukumbu ya dhambi inakumbukwa, haijakutoa kuzimu. Mungu anasema naleta kondoo mmoja, muamini huyu kondoo.
Yohana 1:29.
Yohana 1:29.
Siku ya pili yake mwana Yesu anakuja kwake,
Siku ya pili yake Yohana amwona Yesu anakuja kwake.
akasema, tazama
Yohana akasema, David tazama, Joshua tazama, ulimwengu tazameni mwana kondoo wa Mungu
mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
aichukuae dhambi ya ulimwengu. Mungu akapata msalaba, akapata mti mmoja na akapata kondoo mmoja, akakwambia muamini na umtazame mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Huko kondoo analipa deni gani? Deni lako la dhambi, deni la dhambi.
Yohana 1:29.
Yohana 1:29.
Siku ya pili yake Bwana Yesu alikuja kwake,
Siku ya pili yake Yohana na Bwana Yesu anakuja kwake.
akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Yohana anasema, tazama, mtazame mwana kondoo wa Mungu aichukuae. Huyu ndio kondoo ambaye Mungu anasema katika hao kondoo milioni, katika hao kondoo milioni haikuweza, lakini huyu kondoo mmoja anaichukua dhambi yako ya ulimwengu, ile imeingia ndani ya moyo wako na yangu, anaichukua. Mungu anataka niachilie. Mungu anataka uiachilie. Huyu kondoo mmoja na mti wake ni msalaba mmoja. Mungu anakuambia mtazame na dhambi yako itaondolewa.
Mtazame Kristo Yesu. Yesu alifanywa nini? Mungu akazigonga dhambi zangu na zako kwa mwili wa Yesu Kristo. Warumi 8 mstari wa 3. Dhambi zako zikagongwa. Mungu akipiga misumari kwa sadaka yake ya dhambi ambaye ni Yesu Kristo. Mungu alikuwa anapiga dhambi zako, alikuwa anazipiga dhambi zangu. Msalaba, kuni. Lebanoni haikutosha, msalaba umetosha. Dhabihu, mwanakondoo, Yesu. Wale wote hawakutosha, Yesu anatosha. Dhambi yako igongelewe, iondolewe.
Warumi 8 mstari wake ni wa 3.
Warumi 8 mstari wake ni wa 3.
Maana yale yasiyowezekana kwa sheria,
Yale yasiyowezekana kwa sheria,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili,
kwa vile sheria ilivyokuwa dhaifu kwa ajili ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe
Mungu kwa kumtoa mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi
katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa ajili ya dhambi yako na yangu iliyowekwa kwa Yesu Kristo,
alihukumu dhambi katika mwili.
uzinzi umekuwa kwa mwili, chuki, faraka, kiburi, matukano, uganga, chawi, urogi, sanamu, wizi, zote zimekuwa kwa Yesu. Mungu anasema dhambi ya Adam pia, dhambi ya Adamu, Mungu anasema alizihukumu akipiga misumari, akipiga mijeledi, akipiga misumari, akipiga mijeledi kwa kondoo mmoja, mti mmoja. Mungu alizihukumu.
Warumi 8 mstari wake ni wa 3.
Warumi 8 mstari wake ni wa 3.
Kwa maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili,
Yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile sheria ilikuwa dhaifu kwa ajili ya mwili, Mungu
Mungu kumtoa mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi,
kwa kumtoa mwanawe mwenyewe ambaye ni Yesu kwa mfano wa mwili wa dhambi, na kwa ajili ya dhambi yako na yangu, Mungu alihukumu dhambi zako na dhambi zangu katika mwili wa Yesu Kristo, zikahukumiwa.
na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili.
Yesu akatoa damu. Damu ilikuwa ni kufuta uovu wako, kufuta maovu yangu mbele za Mungu. Kondoo mmoja, mti mmoja, Yesu msalaba. Mungu anasema hiyo ndio inatosha kulipa deni lako. Yesu akamwaga damu, dhambi yako ikaoshwa, yangu pia. Mathayo 26:28. Damu yake, Mungu anataka uweke imani kwa damu yake. Mti mmoja, kondoo mmoja, dhambi yako ioshwe.
Mathayo 26:28.
Mathayo 26:28.
Kwa maana hii ndiyo damu yangu
Yesu anasema kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano.
ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi
Akipigwa misumari ilikuwa inamwagika, anasema hii imwagikayo inaenda kumwagika kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la dhambi.
kwa ondoleo la dhambi.
Kondoo mmoja, huyu ni kondoo anayeingia, kondoo wa Mungu. Anasema damu yake ndani yake kuna agano, yoyote atakayeamini itakapomwagika dhambi zake zitaondolewa.
Mathayo 26
Mathayo
mstari wake ni wa 28.
26:28.
Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Kwa maana hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
La dhambi.
Ni nani ambaye hajaelewa kwamba Lebanoni haikutosha, kwamba kondoo hawakutosha, milioni billions wa kondoo, Lebanoni haikutosha, msitu mkubwa. Mungu akaleta msalaba, mti mmoja na kondoo mmoja. Mungu akasema weka imani hapo, kuna nguvu ya Mungu ya kuokoa nafsi yako katika kazi ya msalaba. Katika hii kazi ya msalaba, kondoo ambaye Yesu anasema damu yake inamwagika na atakayeamini dhambi yake itaondoka. Yesu anakuambia kuna mlima, anasema mlima unatolewa hivi, imani yako ikiwa ndogo kama tembe ya haradali, imani kidogo, ukiamua mlima ung'oke, kupitia andiko la Yesu Kristo kwamba damu yake imeondoa dhambi zako. Kwa mimi kwamba dhambi zangu zimeondolewa kwa imani ya damu ya Yesu Kristo. Kwa Mathayo 26:28, mlima huo unaondoka, unakuwa huru, amani inaingia, dhambi inasamewa, amani inaingia, upendo unaingia, furaha inaingia. Yesu akafa, Warumi 6:23. Nakumbuka tukianza tulisoma Warumi 6:23. Tukone mshahara wa dhambi ni mauti. Hauwezi lipa. Yesu anakufa. Yesu anakufa msalabani. Kwa huu msalaba ambao ni nguvu ya Mungu, ndani yake kuna ujumbe ya kwamba kuna kondoo aitwaye Yesu Kristo alikufa kwa msalaba ili deni lako la dhambi, mshahara wako wa dhambi ulipwe, iwe haudaiwi tena mbele za Bwana.
Warumi 6 mstari wake wa 23.
Warumi 6:23.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Kwa maana mshahara wa dhambi. Nani ametenda dhambi? Adam. Nani akapokea? Mimi na wewe. Nani akaendelea kuongeza deni? Mimi na wewe, kwa kuvunja amri za Mungu. Hilo deni lote kutoka kwa kifo cha Abrahamu mpaka kuzimu, ili deni lote linalipwa na Yesu, mti ambao umegusa kifo cha Abrahamu na umegusa kuzimu.
Warumi 6 mstari wake wa 23.
Na kwa maana mshahara wa dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Kristo anagusa kifo cha Abrahamu. Kristo anagusa kuzimu. Ya maandiko hata namshuhudia aliingia kuzimu na akahubiri Injili. Yesu anagusa kuzimu kwenyewe. Kule wewe inafaa uende, mimi nafaa niende. Anaingia mpaka huko. Anaenda kuhubiri Injili gani? Ya msalaba. Mshahara wa dhambi ambao hatujaweza kulipa. Yesu anasema amelipa kutoka hapa, wewe kwa kuzimu, mimi kwa kuzimu, mpaka kwa kifo cha Abrahamu. Uamini kifo chake. Kifo chake. Sawa sawa, mpaka hapo ni sawa, uamini kifo chake. Kwa nini alikufa? Nafikiri ni kwa nini Yesu alikufa? Kwa nini Yesu alikufa? Mshahara wa dhambi. Yesu alikufa kulipa deni lako la mshahara wa dhambi. Kumbuka ulikuwa huwezi kulipa. Hawezi kulipa. Kuni nyingi zimejaribu, zimeshindwa. Kondoo wengi wamejaribu, wameshindwa. Mungu akatoa mti mmoja na akatoa kondoo mmoja. Akamwambia tumaini yako. Yesu anakufa, maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Nani anafaa? Nani anadaiwa mshahara? Ni Yesu ama ni mimi na wewe? Ni mimi na wewe, si ndio?
Mimi ndio.
Yesu anakufa ili deni lako mbele za Mungu lifanye nini? Lilipwe. Mshahara wa dhambi ni mauti. Habari njema ni hii. Lile deni kubwa ulikuwa unadaiwa la dhambi mbele za Mungu, mbele za Mungu limelipwa kupitia mauti ya Yesu Kristo. Sasa uko huru.
Warumi 6 mstari wake wa 23.
Warumi 6:23.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Mshahara wa dhambi ni mauti. Hawakuweza kulipa deni, hawakuweza kulipa mshahara, hawakuweza. Yesu kwa mauti yake akafa, akalipa deni lako la dhambi, ikawa mbele za Mungu haudaiwi dhambi. Kwa nini? Mshahara wa dhambi yako na yangu imelipwa kwa mauti ya Yesu Kristo. Hiyo ndio imani. Hiyo ndio imani. Hiyo Warumi 4:25. Tukiwa tunamalizia Warumi 4:25. Yesu alipokufa, deni lako la dhambi lililipwa, langu lililipwa. Siku ya tatu Yesu akafufuka. Warumi 4:25.
Warumi 4 mstari wake wa 25.
Warumi 4:25.
Ambaye yeye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu
Yesu alitolewa kwa ajili ya makosa yetu.
na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki.
Yesu alifufuliwa. Yesu alifufuliwa ili upate kuhesabiwa haki. Yaani kufufuka kwa Yesu Kristo ndio kuna kufanya wewe uwe mwenye haki. David, si matendo yako. Ndugu yangu akinikosea nimsamehe mara ngapi? Mara 7 tu? Mara 7 70. Yesu Anasema hivi, na moyo wa Mungu, nyinyi wazazi mlipokuwa waovu, mnajua kuwapatia vitu vizuri watoto wenu, si zaidi ya Mungu. So moyo wa Mungu ni mpana zaidi kukusamea, kukusamea. Wewe ndio uko na matatizo, mimi ndio niko na matatizo. Kuni moja, mti mmoja Golgotha, sadaka moja ya Mungu Yesu Kristo. Mungu anasema kwa mauti yake deni lako la dhambi limefutwa. Ukiamini hiyo unaokoka. Ukiamini hiyo unaokoka. Yaani hizi dhambi zote nimezitenda, ile nimerithi kwa Adamu, nimepata toba, nimechange mind yangu, umechange heart yako, umemwamini Yesu Kristo, damu yake imeondoa dhambi yako, umeokoka. Mungu si mtu mgumu. Yeye ni zaidi ya 770. Yeye ni zaidi ya 449 kukusamehe. 449 kukusamehe. Natumai kama sijakosea ni sawa. 7 times 7, si ndio? 49 0. Yeah, 490. Samahani. 490. Yaani anangoja kusamehe zaidi ya 490 kwa moyo wake. Alifufuliwa kuhesabiwa haki. Tamalizia na Luka, mahali tulianza. Luka 7, Luka 7 mstari wa 41.
Luka 7 mstari wake ni 41. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amuia na dinari 500
Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili. Mmoja alimpatia dinari, anamdai dinari 500 na wa pili 50.
na wa pili 50. 42. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa,
Walipokuwa hawana cha kumlipa,
aliwasamehe wote wawili.
aliwaita akawasamea wote wawili.
Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi?
Katika hao wawili ni upi atakayempenda zaidi? Endelea.
Simoni akamjibu akasema, nadhani yule ambaye aliyemsamehe nyingi.
Simoni akamjibu akasema, nadhani ni yule aliyemsamea nyingi.
Akamwambia, umeamua haki.
Yesu akamwambia Simoni, umeamua haki, umejibu vyema.
44.
44.
Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simoni, amwona mwanamke huyu?
Yesu akamgeukia yule mwanamke akamwambia Simoni, umeona mwanamke huyu?
Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu
Niliingia nyumbani kwako Simoni, hukunipa maji miguu yangu, bali huyu mwanamke
amedondosha machozi miguuni pangu
amemwaga machozi kwa miguu ya Yesu Kristo
na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake.
na kuipanguza kwa nywele za kichwa chake.
Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu.
Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu.
44. 46.
46.
Hukunipaka kichwa changu mafuta,
Simoni hukunipaka kichwa changu mafuta, Yesu anasema,
bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu.
bali huyu mwanamke amepaka miguu yangu marhamu. Yesu anasema.
47.
47.
Kwa ajili ya hayo
Kwa ajili ya hayo ya huyu mwanamke nakwambia
nakwambia, amesamehewa dhambi zake
amesamehewa huyu mwanamke dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana.
ambazo ni nyingi, kwa kuwa amempenda sana. Lakini amesamehewa kidogo, huyu hupenda kidogo.
Lakini anayesamehewa kidogo huyo upenda kidogo. Huyu mwanamke anasamehewa dhambi zake nyingi, alikuwa na deni kubwa, amesamehewa. Watu wawili walikuwa wanadaiwa, hawakuweza kulipa. Ulikuwa unadaiwa, ungeweza kulipa, singeweza kulipa dhambi. Mungu anafanya nini? Mungu anamtuma Yesu Kristo. Lebanoni imejaribu, imeshindwa. Kondoo wengi wametolewa, imeshindikana. Mungu anamleta Yesu Kristo kwa maisha yako na yangu. Yesu inakuwa sadaka moja, mti unakuwa msalaba, mti mmoja.
48.
48.
Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako.
Yesu akamwambia mwanamke, umesamehewa Dhambi zako. 49.
49.
49.
Ndipo walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi?
Waliokaa chakulani walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi? Next.
Akamwambia yule mwanamke, imani yako
Yesu akamwambia mwanamke, imani, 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 imani yako imekupatia wokovu na msamaha wa dhambi.
imekuokoa, enenda zako kwa amani.
Nenda zako kwa amani. Yesu anasema waweza kusikia neno, lakini usipokuwa na imani utabaki hivyo. Huyu mwanamke alikuwa na imani. Yesu anamwambia mwanamke, dhambi zako nyingi umesamehewa. Mungu amekuonyesha kwa sadaka moja ambaye ni Yesu Kristo, mti mmoja ambao ni msalaba, imekutoa kuzimu, imekupeleka kwa kifua cha Abrahamu. Mauti ya Yesu imelipa deni lako lote la dhambi, umesamehewa. Yesu akafufuka. Mungu akasema kupitia kufufuka kwa Yesu, tendo la Yesu kufufuka, wewe umehesabiwa haki. Yesu anasema imani yako,
Akamwambia yule
imani yako.
mwanamke, imani yako
Akamwambia yule mwanamke, imani yako
imekuokoa, enenda zako kwa amani.
imekupatia wokovu, nenda zako kwa amani. Imani chenye umesikia kiweke na unganisha na imani na utaokoka. Neno halina shida, linahitaji imani. Huyo mwanamke alikuwa malaya, na Yesu anamwambia ulipokuja hapo ulikuwa na imani. Hiyo imani mwanamke imekupatia wokovu. Wewe hata si malaya. Inafaa uwe na imani kubwa zaidi wewe mwanamke, uondoe huo mlima. Tuamini. Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sifa na utukufu zako. Mungu, asante kwa somo hili Bwana. Umegusa sehemu ambazo Bwana zinatuhusu kweli na zinawahusu wengine kweli. Mungu, naomba utupatie imani na wapatie imani ili wapate kumalizia kama huyu mwanamke ambaye alikuwa na dhambi nyingi, deni nyingi, angeweza kulipa, lakini akajiangusha kwa yule ambaye anaweza kumlipia deni hilo ambaye ni Yesu Kristo. Moyo uliopondeka, moyo ulio na toba, Bwana unasema utaudharau, utauokoa. Mungu, nenda ukapatiane moyo huo Bwana, na ukapatiane imani, ili yaliyofundishwa kupitia Roho yako Mtakatifu kwa neno lako Bwana likapate kuokoa nafsi zetu na za wale ambao wanasikia Bwana. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Sema neema. By the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now forevermore.
Ushirika wa na sasa
Amen. Baba yetu, Father which in heaven, hallowed be thy name.
Baba yetu
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread.
makosa yetu
Forgive us our sins, we forgive those who sin against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thy is the kingdom, the power and glory forever and ever.
na utukufu wako sasa.
Amen.